Miaka imesonga kwa kasi sana, huku mambo mengi ya kidunia kubadilika kabisa. Je, wajua kwamba ni nani aliyekuwa mtu wa kwanza kupiga simu ya mkononi? Kwa mawasiliano ya kwanza kabisa. Sahii ni zaidi ya miaka 50 tangu simu ya kwanza ya mkononi kuonekana kwenye uso wa dunia hii. Hii hapa simulizi yake. Simu ya kwanza ya mkononi ilipigwa na Martin Cooper mnamo tarehe 3 Aprili mwaka 1973 kutoka mtaani huko New York, Marekani, kwa jina la utani baba wa simu ya mkononi. Martin alipiga simu ya kwanza kwenye kampuni pinzani na baadaye akasema kwamba alichoweza kusikia ukimya tu, lakini inaonekana hiyo ilikuwa ni kwa sababu mpinzani wake hakuwa na furaha tele, kwa sababu walikuwa wamepoteza mbio za kupiga simu ya kwanza, hivyo hakusema chochote. Alivumbua Motorola Dynatac yenye nambari 8000X ambayo unaweza kumuona akishikilia hapo juu inayojulikana kama The Brick. Nadhani unaweza kuona kwa nini. Ilizinduliwa mnamo mwaka 1983 na ilikuwa simu ya kwanza ya mkononi ambayo watumiaji wa kawaida waliweza kununua na kutumia. Maajabu ya Motorola Dynatac yenye nambari 8000X ilikuwa inatumia teknolojia ya analojia sana. Hivyo basi haikuwa na uwezo wa kuweka line. Teknolojia hiyo ya zamani sana ilikuwa haijafikia ya huku sahi. Ilikuwa na uzito wa kilogramu 1.1 ukilinganisha na siku hizi simu nyingi zinakuanga na uzito wa gramu 100 hadi 150. Kumbuka kilogramu 1 ishara sawa gramu 1000. Ilikuwa na urefu wa sentimita 33 kwa 8.89 na kwa wembamba ka sentimita 4.4. Kioo au kwa Kiingereza display chake kilikuwa kiduchu cha kuandika mstari mmoja tu. Ilihitaji kuchajiwa kwa muda wa masaa 10 kutoka kutokuwa na chaji kabisa hadi kujaa kabisa. Na hata baada ya kuchaji kwa muda wa masaa 10, muda wa maongezi wa takriban dakika 30 tu ungemaliza chaji hiyo na kuchaji tena. Baada ya hapo, uvumbuzi wa simu uliofuata mfululizo, kama vile ile simu kubwa ijulikanayo kama IBM Simon, na inachukuliwa kuwa simu mahiri ya kwanza sana duniani, ingawa neno simu mahiri halikutumika wakati huo. Ilitolewa mnamo mwaka 1993 na ilikuwa na skrini nyeusi na nyeupe ya kuguza. Ikafuatiwa mwanzoni mwa karne, Nokia ilitoa Iconic yenye nambari 3310 ijulikanayo kwa muundo wake wa kudumu na maisha ya muda mrefu ya betri, pamoja na mchezo wa nyoka. Simu za kukunja au clamshells zilikuwa maarufu sana mwanzoni mwa miaka 2000. BlackBerry kama hii BlackBerry Curve zilijulikana zaidi kwa zao la QWERTY kama zile ambazo ungepata kwenye mfumo wa kompyuta au kompyuta yako ndogo. Zilikuwa maarufu sana kwa biashara kwani zilikuwa mojawapo ya simu za kwanza ambazo ungeweza kutuma barua pepe nazo. iPhone ilibadilisha kabisa ulimwengu wa simu za mkononi. Iliyotolewa mwaka 2007 na kampuni moja ya Apple. Teknolojia yake ya skrini ya kuguza ilisaidia kuwa na mafanikio makubwa sana ya teknolojia. Ninashangaa sana ilivyo dunia imepiga hatua ya teknolojia kwa kiwango kikubwa sana. Mojawapo ya teknolojia inavyozidi kugundua mambo makuu, basi siku za usoni mambo yanakwenda kubadilika zaidi na zaidi ya sasa. Nimekaa chini nikajiuliza kama hungekuwepo na teknolojia ya uvumbuzi huu, basi tungekuwa tunaishi kwenye dunia ya giza, wala hatungekuwa tunafahamu lolote. Mtandao umebadilisha maisha ya watu mbalimbali humu duniani.
Ninapoelekea kudondosha kalamu yangu chini, najua umejifunza mengi, na ukitaka mengi zaidi nifate kwenye mitandao yote ya kijamii kama Documentary Simulizi pale TikTok na Instagram, na pia usisahau kusubscribe, like, comment and share hapa YouTube. Inshallah majaliwa. The Globe Documentary.